Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na Kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili, na Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi maalum, kipindi cha dakika 90 ambacho ni cha maswali na majibu. Na leo ikiwa ni Alhamis ya mwisho wa mwezi, basi tuna dakika 90 za kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao na kwa kutumia lugha yetu pendwa, lugha ya Kiswahili. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa utaratibu wa vipindi vyetu vya Bible Study na ndipo kuweza kuanza kipindi chetu rasmi kwa siku ya leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Dada Prisca Mungai Mshana akizungumza mubashara kuliko yalipo makao makuu ya kanisa letu la Umoja hapa Dallas, Texas. Nikukaribishe wote ambao wameweza kuingia kwa wakati. Kalenda yako ikukumbusha kwamba leo ni tarehe 30 mwezi wa 4 kama uko kwa Marekani, kama uliko kule East Africa alipo dada yangu mtumishi wa Mungu Dada Glory, ikiwa tayari ni May Day tarehe 1 mwezi wa 5, ni saa 1 za usiku kwa hapa, ni saa 9 alfajiri kule nyumbani East Africa. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuweza kuiona siku ya leo ikiwa ni siku ya 420 kati ya 364 tunazomtegemea Mungu kwa mwaka huu, wiki ya 18 katika 53. Tunamshukuru Mungu sana katika hilo. Kama nilivyosema, ni kipindi cha Bible Study kinachojia kwa sana makanisa ya Umoja. Kwa siku ya leo ikiwa ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi wa 4, ni kipindi cha kipekee kabisa ambacho tunakuwa hewani kwa dakika 90 badala ya 60. Dakika hizo 90 zinakuwa za maswali na majibu freestyle, maswali aina yoyote bila kujali topic. Hii sio kwamba somo limemalizika tu peke yake, na chochote kile ambacho kinakukereketa kama Mkristo, unataka kupata ufafanuzi ama una hamu tuweze kujadiliana pamoja kama Wakristo, basi huu ndio siku yake na huu ndio mlango wake na huu ndio ukumbi wake. Umeingia sehemu sahihi kabisa. Kama kawaida, basi kabla ya kuanza moja kwa moja, tutafungua kipindi kwa sala. Jaribisha kuangalia pale na namuona mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua yupo online. Basi nimkaribishe atufungue kipindi kwa sala ya jioni and then tutaingia moja kwa moja kipindi chetu. Karibu mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Nasua.
Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry, nimshukuru Mungu kwa ukaribisho wako, na moja kwa moja basi niende kufungua kwa maombi. Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako Mungu. Umekuwa pamoja na sisi kwa mwezi mzima uliopita, na katika Alhamisi ya mwisho Mungu umekuja kama desturi yetu kujengana mmoja na mwenzake. Kwa Baba, tunapenda kuanza hiki cha leo na maswali na majibu, tunakwenda kukianza katika jina lako Mungu Baba na jina lako Mungu Mwana na jina lako Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua kutumisha kipindi kwa sala ya jioni. Naam, tunaingia moja kwa moja kipindi chetu cha maswali na majibu, na wakati tunafanya hivyo basi kumbuka nafasi yako nyingine ya kuendelea kuwa shemasi. Tafadhali karibisha wengine katika kipindi chako. Kama tuko live kwa muda huu, forward japo kwa mtu mmoja tu, kwa mtu mmoja tu. Ukimwambia kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kipo hewani. Ukipata nafasi mwambie kwamba ni kile cha maswali na majibu kwa dakika 90. Kwa hiyo tuna muda kidogo mzuri wa kuweza kutosha kwa siku ya leo kuweza kusaidiana ama kujadiliana katika maswali. Dawati nafahamu kwamba umekuwa ukisubiri kwa siku ya leo kwa muda mrefu, kwa sababu huu mwezi wa 4 kipekee umekuwa na Alhamisi 5 badala ya 4. Kwa hiyo umevumilia zote 4 hizo mpaka amefika leo ya 5, basi una nafasi hiyo ya kuweza kutoa dukuduku lile ambalo inawezekana umekuwa ukitembea nalo. Wakati unafanya hivyo, basi ambao unasikiliza kipindi hiki baadaye, kumbuka kusubscribe katika channel yetu ile ya Umoja Church Bible Study katika YouTube, Umoja Church Bible Study. Una subscribe, unagonga kengele pale ambapo tunakuwa tuna update na kuongeza vipindi, basi unapata nafasi ya kuweza kupata Kipindi kile katika simu yako kiganjani, ama katika kompyuta yako, ama katika TV yako, vyovyote vile utaweza kutupata. Naam, tuingie moja kwa moja katika kipindi cha maswali na majibu. Angalia simu yako, laini zote zipo katika mute. Bonyeza alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza pale ulipo. Dakika 2 mpaka 3 zitatosha kabisa kuuliza swali lako, and utapata nafasi ya kuweza kushirikiana pamoja kwa mtu yote ambaye yuko tayari. Karibuni. Ruksa kuwa wa kwanza, dakika 90 inaweza kuwa na nyingi, lakini sio nyingi kihivyo. Kwa hivyo usisubiri subiri ukasema nitachomeka baadaye. Changamka. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Utakuwa hewani. Karibu tuchangamkie hilo. Kama unazungumza na sija kwa knowledge, inawezekana kabisa unazungumza wakati bado upo katika mute. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6, wanasema *6 kwa lugha nyingine. Nitakutoa katika mute, utakuwa hewani. Karibu karibu, uwe wa kwanza kwa siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, nafikiri ni dada Mese.
Amina, amina. Nashukuru Kajeri, asante sana. Ninaomba unisaidie kusoma kwenye Warumi 13 mstari wa 8. Swali langu litatoka hapo. Warumi 13 swali sura ya 13 mstari wa 8.
Ilikuwa ni Warumi 13 mstari wa 8. Nitasoma ninachokiona katika Biblia ninayoshika mkononi.
Ndio.
Mstari wa 8. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Amen.
Amina, amina. Swali langu linakuja kwa sababu kuna mtumishi aliniuliza hili swali, tukawa tunajibizana, hatukupata jibu kamili, na kuna mtumishi alikuwa anafundisha wiki iliyopita akagusia kidogo akanikumbusha. Swali langu linakuja, je, kwa Mkristo kukopa ni dhambi? Kwa Mkristo kukopa ni dhambi? Ninachojua mimi sio dhambi, katika kurudisha pale ndo huwa ni shida, ndo watu huwa wanagombana na vitu kama hivyo, lakini mimi nafikiri si dhambi. Kwa hiyo ndio nataka nilete hapa tuweze kujadiliana hilo. Kwa Mkristo kukopa ni dhambi au kuwa na deni? Maana kuna sehemu nyingine wanasema usiwe mdeni, usiwe mtu wa kudaiwa. Kwenye Biblia nafikiri nitatafuta hilo neno. Kwa hiyo Mungu asaidie. Amen.
Amen. Asante sana. Swali hilo limezaliwa ama limetekenywa kutoka Warumi 13:8. Umeweza kusikia ilivyoandikwa nilivyosoma, lakini mza swali anauliza, je, kukopa ni dhambi ama je, kudaiwa ni dhambi? Sehemu mbili hapo. Je, kukopa ni dhambi ama je, kudaiwa ni dhambi? Amesema kwamba kuna mstari wa Biblia ambao unazungumza kuhusu kutokubaki na deni ama kudaiwa. Kuweza kupata kwa sasa, mtu yote kama anaotaka kusoma vile vile, ili tuweze kuwa sawa. Naam, swali la kwanza hilo kwa mwezi wa 4, angalia simu yako, alama nyota nambari 6, au mwezi wa 5, inawezekana mwingine ameshaingia mwezi wa 5 kwenye nyumbani East Africa. Bonyeza alama nyota nambari 6, utakuwa hewani. Karibu. Jina na pale ulipo, utakupa dakika 2.
Amen. Naweza kusoma Mithali 7, samahani, Mithali 22:7.
Okay, ngoja ninukuu kwanza hapa. Nasema Methali 22:7.
Ndio.
Nimekusikia vizuri?
Ndio, Mithali 22:7 ndio.
Amen. Amen. Haya, nitafute hapa nilikuwa najaribu kuandika notes zangu vizuri ili atakayepata nafasi ya kujibu aweze kujua pa kuanzia. Okay, nimeambiwa ni Methali 22:7. Aha. Tasoma kama vile ambavyo naisoma. Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Tarudia pale, Methali 22:7. Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Haya. The rich rules the poor, and the borrower is a servant of the lender. Katika lile chapisho lingine. Haya, umeweza kusikia hapo. Haya. Sasa tuingie katika kujaribisha kuchangia swali hilo, na kama umeingia kuchelewa, swali la kwanza tayari lipo ukumbini. Je, kukopa ni dhambi? Sehemu ya pili ya somo hilo, je, kudaiwa ni dhambi? Alama nyota namba 6, tutakuwa hewani. Jina la kwanza pale ulipo, hebu jaribisha kuchangamkia hilo swali. Angalia simu yako, Nakumbuka hamna swali ambalo silo, hamna jibu ambalo silo. Hata kama wewe ni mdaiwa wa mtu sasa hivi, kuwa huru tu, unaweza ukajibu, kwa sababu tunajadili. Nasema da, mimi nina deni la mtu, nikijibu hapa nitaonekana vipi? Aha, angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Je, kudaiwa ni dhambi ama kubaki na deni dhambi? Kama unazungumza na oh, there you go.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen, amen. Amen. Karibu Brother Allen kutoka pale H Town. Aha.
Mimi kwa kuanzia, kukopa sio dhambi, na ndio maana Yesu alisema kwamba unapomkopesha mtu usitegemee kupata faida kama mataifa wafanyavyo. Yani kwamba alikuwa anaruhusu kwamba unapomkopesha mtu sio ujitengenezee riba, na kwa ili yani hata kwa sheria za Agano la Kale pia watu waliruhusiwa kukopa, na walikuwa wanaambiwa kwamba unapomkopesha ndugu yako, of course sina mistari, usitegemee faida, yani usimuumize yule unayemkopesha. Na Yesu akasisitiza kabisa kwamba hata watu wa mataifa hufanya hivyo, wakopesha watu ili wapate riba. Kwa hiyo wewe unapomkopesha mtu usifanye kama au watu wa mataifa. Kwa hiyo kwa maneno mengine kwamba Yesu mwenyewe aliridhia kwamba watu wakopeshwe ila wasibebeshwe mzigo wa madeni kwa umaskini wao. Amen, amen.
Amen. Safi kabisa. Ile ni Kumbukumbu la Torati 15, nafikiri mstari wa 6 hapo Brother Allen. Na tumetuanzia vizuri kabisa. Asante sana katika hilo. Haya, na sehemu ya pili, vipi kuhusu kudaiwa? Nataka kupita na huko vile vile?
Yes, kudaiwa si ndio kukopa kwenye kwamba umekopeshwa na nini, kwamba yani kama alivyosema usiwe kwamba
Kubaki na deni. I'm sorry, kubaki na deni, kubaki na deni. Je, ni dhambi?
kubaki na deni kwamba kwa makusudi, kwa sababu unapokopa unakuwa umeahidi utalipa lini. Kwa hiyo kama unaweza kulipa lipa, ila usipoweza kwamba hapo unamwachia Mungu, lakini kwamba kama unaweza unatakiwa kulipa. Amen.
Amen. Amen. Asante sana. Naam, tumeshaanza vizuri hapo. Tuendelee. Tumeweza kusikia mchangiaji wa kwanza hapo Brother Allen akizungumza na amekumbuka na andiko ambalo tumeweza kupita nalo kwa support pale kwamba hata Yesu mwenyewe alisema kwamba, na paraphrase hapo ruksa, lakini usiende kitaifa taifa zaidi, usimkopeshe mwenzio na riba. Haya, swali ambalo tumeanza nalo ni je, kukopa ni dhambi? Na at the same time also, je, kubaki na deni hilo ni dhambi? Angalia simu yako, alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza pale ulipo utakuwa hewani. Tuchangamkie swali hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Bibi Favor.
Samahani, nimeingia swali limeshaulizwa, lakini nasikia kukopa ni dhambi.
Naam.
Naomba unifafanulie.
Amen. Muuliza swali amesema kwamba je, ni dhambi kwa Mkristo kukopa? And then akaongezea akasema, je, ni dhambi kubaki na deni? Hilo ndo swali.
Amina.
Amen.
Nitajibu Roho Mtakatifu atakavyoniwezesha.
Naam.
Kukopa sio dhambi. Mimi kwa upande wangu kukopa sio dhambi. Wanasema hata serikali inakopa, itakuwa sisi wanadamu sisi. Mimi naona kukopa sio dhambi. Dhambi kutolipa. Umekopa ni lazima urudishe. Kama umekopa ukurudisha ni dhambi. Lakini umekopa umerudisha, umemrudishia kiasi chake, sio dhambi, sio dhambi. Sio dhambi. Kukopa sio dhambi. Nafikiri hakuna mtu ambaye hajakopa, sijui.
Amen, amen. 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 Asante sana. Haya, Bibi Favor naye amechangia lake hapo, anasema kukopa si dhambi, kutokurudisha however ni dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sauti kama ya dada Winnie hii, ndio?
Ya, ndiyo. Na mi napenda kuungana na Bibi Feva.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Aliyesema kwamba swali ni kwamba kukopa ni dhambi.
Je, kukopa ni dhambi? Cha kwanza. Cha pili, je, kubaki na lile deni vipi, hilo ni dhambi?
Okay, nafikiri muuliza swali sikusikia vizuri, anaongelea in terms ya kukopa vipi. Nimekukopa wewe $200, nimekukopa $5,000, nimekukopa $10,000. Au ni kama vile mtu unataka kununua nyumba, nyumba inauzwa 700,000, unachukua kwa mkopo. Kwa hiyo ni mkopo upi anaoongelea? Lakini in general whether uwe ni mkopo mdogo, kwa sababu tukisema ni dhambi, wengi tutashindwa kununua vitu vingi, labda tutashindwa kununua magari, tutashindwa kununua nyumba, tutashindwa kufanya vitu vingi ambavyo vingi vinategemea system ya kukopa, alafu unakuwa unalipa taratibu. Kwa hiyo mi nafikiri kwamba tatizo ni pale unapokopa labda unashindwa kurudisha, na wakati mwingine kuna kuwepo na genuine reason ambazo zinafanya mtu anashindwa kurudisha. Labda mtu aliumwa ikashindikana, au kuna kitu alikuwa anategemea atapata hela akashindikana. Kwa hiyo kama kuna communication kati ya wale wawili, nakwambia nilitamani, nilikwambia nitakulipa tarehe fulani, nimeshindwa kwa sababu ya hiki na hiki, nitajitahidi niweze kukulipa. Sidhani kama kuna shida kwenye hilo. Hata kwenye Biblia kuna sehemu ambazo wanaongelea kuhusu watu waliokopa, wengine walishindwa kulipa wakaamriwa kuuzwa wao na wake zao. Kwa hiyo mi nafikiri shida inakuwa pale ambapo unaacha kulipa kwa nia ya kuacha kulipa. Saa nyingine mtu anakukopa anakuambia nitarudisha Ijumaa, Ijumaa ikifika wala hajali wala hakuambii chochote. Kwa hiyo hiyo mi naona ni tatizo. Na sijui kama mtu unaweza ukaisema ni dhambi, labda dhambi kwa sababu alisema nitarudisha, kwamba ni uongo na sasa hivi arudisha, lakini sidhani kama kukopa ni dhambi.
Amen. Sana sana Dawini kwa kutuendeleza mdahalo vizuri pale. Dada Messi, nitarudi kwako ili tuweze kukoleza wino. Umemsikia Dawini hapo, na nitakuweka kwa sekunde chache sana. Unapozungumza kukopa, unazungumza kukopa fedha, exchange of money to money, ama aina nyingine ya mikopo ambayo Dawini amepita kama kukopa benki kununua gari ama kukopa kununua nyumba, unamaanisha unampa mtu hela, mkopo huo, person to person.
Na kwangu mimi nafikiri both. Kukopa ni kukopa, iwe person to person, iwe kwa ajili ya benki, kukopa ni kukopa.
Okay,
Kwa hiyo yes, vovote.
asante sana. Haya, naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu, nani niko namsikia hapo?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Mama Rita.
Ya, nitaongelea kwa kukopa hii. Kukopa kuko mara nyingi, jinsi Winnie ameongea, lakini kukopa ile ambayo inaleta dhambi ni mtu akose kulipa. Ugomvi inatokea, mambo mabaya inatokea, hata mnakosa kuongea na mtu, ndio mahali dhambi inaingilia, ndio dhambi inaonekana. Lakini ukikopa kwa njia mzuri, waambie mtu wako, nimekosa siku fulani ambayo nilikuwa nimeeleza nitalipa, sikulipa, nisamee, nitalipa siku ingine, Mungu akinibariki. Kama ni wakusikia asikie, na kama sio wakusikia, mnaanzania hapo hapo, ndio dhambi zinaingilia. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen, amen. Sana sana Mama Rita, kwa mchango mzuri kabisa huo. Nitaalika mtu mwingine mmoja. Inawezekana kuna mtu anazo tofauti. Kama unazo tofauti kwamba bwana si dhambi hata kutokulipa ni kosa, lakini si dhambi.
Bwana
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen, amen. Ongeza sauti kidogo. Nafikiri Mama Kavishe huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm-hmm. Amen, amen.
Si kwamba mimi naenda tofauti, nilikuwa nimeshajiita kwamba naomba kuongea kwa hiyo kusema mtu mawazo yangu ni yale yale, naungana na wenzangu, ila tu labda kwa kuongezea ni kwamba dhambi inaingia pale ambapo kwenye kukopa, kutolipa, hapo ndio naona kuna dhambi, na dhambi inatokea pale ambapo wewe uliyekopa, mimi niliyekopa, niliahidi nitarudisha wakati fulani, na huo muda umefika, Ama nimeshapunguza ama sijapunguza kabisa, ama niliweka malengo kwamba nitakuwa nakulipa kila mwezi kiasi fulani fulani.
Ulikuwa umesha unmute. Amen. Sawa sawa. Naam. Mm.
Sasa labda nimelipa hapo miezi miwili, lakini baadaye nikajikata kabisa bila hata kukupa taarifa. Sasa hapo ndio inaonekana nimekuwa mwongo au nimevunja uaminifu. Kwanza mimi guilt inanisuta, nitakuwa na kukwepa. Kwa hiyo tayari unaona mpaka dhamira yangu mwenyewe imeshanionyesha kwamba niko katika hatiani. Kwa hiyo hapo ndio dhambi inapojitokeza. Lakini kwenye kukopa sidhani kama kuna dhambi. Labda tueleweshwe hapo, kwa sababu tunaambiwa tusiwiwe.
Amen.
Hapo ni kwamba nini kifanyike, tusiwiwe na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Haya, asante sana katika hilo. Kabla sijaenda kumuuliza swali, ngoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nakuja kwako sasa hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabla sijaenda kumuuliza swali na amen, nakuja kwako sasa hivi. Najaribisha kubana kidogo. Najaribisha kubana kidogo. Swali limekaa kwenye dhambi as opposed to hili si sawa. Najaribisha twende katika upande ikiwezekana. Unasema nataka kujua straight out. Je, ni dhambi ama si dhambi? Tunafahamu kwamba sio jambo zuri Kikristo ama kibinadamu kwamba nimekukopesha hujanipa, sio jambo zuri. Lakini je, Kikristo ni dhambi kutokurudisha? Haya, nimkaribishe ambaye alikuwa yuko tayari kuingia. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Nitakuja kwa Brother Allen, kuna mpendo mmoja alikuwa amenivumilia kidogo. Nitakuja kwako. Naam, karibu dago.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nafikiri mchungaji Mongi huyu.
Yeah. Mimi natamani kukoti ile andiko la Kumbukumbu.
Amen, karibu.
Tukisema dhambi, dhambi ni uasi, lakini kuna jambo la laana. Kama amesema, ukisoma Kumbukumbu 28:12 inasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kukubarikia kazi yote ya mikono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Which means ukikaa kwenye kusudi la Mungu, ina maana yani niende kiualimu kwamba nitakapofuata maagizo yake yote, moja ya baraka ni kwamba sitakopa ila nitakopesha. Kinyume na baraka ni laana. Lakini mpaka nafika kwenye baraka na laana, nimeasi maagizo yake, maanake nimefanya dhambi kwa kutosikia na kutii maagizo yake. Maana ukiona Mwanzo anasema ikiwa utasikia kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yangu yote, ndipo baraka hizi zitakujia na kukupata. Maanake kama hii baraka itanijia na kunipata kwa pale nitakapotii, kwa kusikia, kutii, kutunza na kuyafanya. Kama nikifanya kinyume, mimi nimeshafanya dhambi hapo tayari ni muasi, nimefanya dhambi. Nitakapofanya dhambi, matokeo ya dhambi ndio nitaingia kwenye laana ya kukopa. Kwa ukweli ni kwamba tukikaa kwenye uhalisia, ili eneo linatutesa katika uhalisia. Kuna maagizo mengi Mungu anatupa, kama ambavyo Petro aliambiwa tupa jerife hapa, yeye akasema nimekesha usiku kucha, kwa neno lako nitatupa. Lakini huko ambaye anasema nimekesha usiku kucha, wewe utaniambia nini? Pale ndo tunapokuja kujikuta mnaingia kwenye nini? Mambo ya ukopaji. Lakini ukweli ni kwamba ukirudi kwenye uhalisia kabisa ni dhambi. Maana ninapoasi kutokutii agizo lake, nimefanya dhambi, na matokeo ya ile dhambi ndio yanayonipeleka kwenye mkopo. Maanake natoka kwenye baraka naingia kwenye laana. Kwa uelewa wangu na kwa kupitia ile andiko ndivyo ninavyoelewa. Karibu.
Amen, amen. Asante sana mchungaji Mongi kwa changizo lako zuri kabisa hilo. Nakushukuru Brother Allen kwa uvumilivu. Karibu tena.
Bwana asifiwe. Ya, mimi bado nasisitiza kwamba kukopa sio dhambi na kwamba kama dhambi au sio dhambi bado haikufanyi wewe usibehave kama Mkristo.
Amen, amen.
Kama umeahidi kwamba nitalipa tarehe fulani, yani kwamba zile ile kama sheria zote za Kikristo zinakuhusu unapokuwa umekopa au umekopeshwa.
Kwamba wewe unatakiwa usimdai kwa kiwango cha kumtesa mtu. Chukulia kama Waislamu, benki ya Kiislamu haitozi riba hata senti moja, kwa sababu ni sheria ya Kiislamu, na Muislamu pia hatakiwi kumkopesha mwenzake kutoza riba yoyote, na Wayahudi pia hivyo hivyo. Lakini sasa Wakristo sisi kwamba tunatakiwa ubehave kama Kristo alivyosema, msifanye kama mataifa. Kwa hiyo kwamba wewe unapomkopesha mtu unatakiwa bado ubehave Kikristo, na yule anayekopa pia anatakiwa abehave Kikristo. Lakini kama neno kukopa na kukopeshana bado inabaki kuwa sio dhambi, na nafikiri vile vile mchungaji hapo nashindwa kukubaliana naye kusema laana, manake ukishasema laana kwa sababu ya kukopa, manake kwamba maskini wote wamelaaniwa, na Mungu pia alisema kwamba wakope bila kubuguziwa. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa kwamba kuna maskini ambao pia watahitaji mikopo bila laana ya aina yoyote, na ukizingatia kwamba yani watu wasioweza kukopa ni 1% na maana ya Wakristo, ina maana kwamba 99% ya Wakristo wamelaaniwa. Hiyo kidogo naona kwamba labda tumeshindwa kuelewa hiyo mistari. Amen, amen.
Amen, amen, amen. Asante sana katika hilo. Hili swali linachangamka, kuna watu wanatupia tupia vitu pembeni hapa, majina kwenye makapu. Kuna mmoja amekuja na Zaburi ya 37. Najua of course nilipoisoma hapa imetokea somewhere else, but 37:21, hii ni Zaburi Psalms. Inasemaje kwa Kiswahili? Asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili hukirimu. Asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili hukirimu. Kati nasubiria mtu mwingine aendelee hapo, nimejisikia kuendelea nalo kidogo. Kuna mwingine amechomeka swala nyongeza katika hili hili, jina Kapuni amesema kwamba kwa hiyo kuweka ahadi na kutotoa nayo ni dhambi.
Samahani
Umeweka ahadi. Aha. Ongeza sauti kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kaka Jerry, naomba na mimi niongezee kidogo.
Aha. Aha, ongeza sauti usikike vizuri.
Siwezi kuongeza sauti na nitajitahidi katika kuongezea hapo, kwa sababu kwenye kukopa sijui kumekaaje katika swali la mtumishi, kwa sababu kuna mtu anayekopa iliyopitiliza.
Amen.
Unaweza ukakuta mtu amekopa katika hii prayer line nzima, amekopa kila mtu. Unaona, je, kweli itakuwa sio dhambi? Maanake atakukopa kaka Jerry, ataenda atanipigia mimi, atakopa, ataenda kwa dada Misa atamkopa, yani anaishi kwa mkopo. Mimi nafikiri hiyo ni dhambi, haikai vizuri. Naomba hapo tusaidiane pia. Amina, naomba usiniite pia, nitasikiliza tu majibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hilo mwalimu, hilo nakuja. Hilo dada Olivia pale Jezi limekaa kama swala la nyongeza, halijaungana moja kwa moja na huyu swala la kwanza, but tutafika hapo. Naam, mwingine karibu, endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jamani, unajua ni kama tunapofika mahali kanisa linamhukumu mwanamke akiwa ameshashika mimba, hatuangalii chanzo cha upatikanaji wa mimba, kwa sababu yalifanyika sirini, tunadili na matokeo. Ukweli utabaki pale pale. Hili ni agizo la Mungu, imeandikwa. Hata ukisoma vizuri, anasema pia ukiwa unakubali na kutii utakula mema ya nchi. Mema ni yapi? Ni kuishi katika umande, kuishi. Kuna mtu hajui hata kukopa kukoje, lakini ukiangalia staili ya maisha yake unaiona. Na tukirudi kwenye swala la kusema habari ya maskini, maskini kiroho ina maana nyingine kabisa, si hivyo? Ndio maana kuna watu walikuwa wanasema vile Yesu alivyosema ni rahisi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kupita. Yesu alikuwa na maana nyingine kabisa ukiangalia uhalisia. Ni topic ambayo hatuwezi kuijadili kwenye hii mada, lakini ukweli utabaki pale. Kama amekuambia ukitii yale maagizo, moja ya baraka ni kubariki kazi ya mikono yako. Kazi ya mikono iliyobarikiwa siku zote haina kukopa. Hayo maisha ukijichunguza, ukirudi nyuma, kama wewe ni unakopa, mimi nakwambia ukirudi nyuma utakuta ulikuwa hukopi, ila katika kuendelea unajikuta umeingia mdogo mdogo, kama ambavyo watu wameifanya dhambi nyepesi. Lakini dhambi ni laana, huo ndio ukweli. Dhambi uhalisia ni laana.
Kwa sababu kuto kumwamini Kristo, kuto kuamini neno na kuto kuamini maagizo. Kwa hiyo ukirudi kwenye uhalisia, ni kama tunaposema sio dhambi, ni kama kusema kumjaji mtu ambaye ameshabeba mimba. Tunamsahau hata mbebeshaji. Lakini ukweli utabaki kukopa ni dhambi, maana kuna chanzo kilichokupeleka katika hayo mazao. Ni moja ya mazao ya dhambi, kwa sababu kama sikusikia na kutii maagizo yake yote, maana kwenye yale maagizo kuna namna ambapo anatenda na anakuelekeza, na utavuka stage ya mikopo na utakuwa ukopi. Na ukirudi kwenye uhalisia bado, labda nijaribu katika kufupisha, ni kwamba anapotoa yale maagizo yale ndio ana formula ya kupa wewe kuishi. Kuna watu ukasikia hata shuhuda unaogopa, yaani kasikia tu kwamba si mtoaji wa fungu la kumi, anapotoa Bwana anamfanyia surprise heavy. Huyu mtu anakuja kushika hela within a very short time. Lakini ni nini? Kumbe kifungo chake kilikuwa ni eneo la utoaji. Kwa hiyo shida ni moja tu, ukirudi kwenye ukweli, hata tunaposema maskini, na ukiangalia ndio waongozaji wa kutokutoa sadaka. Kaangalia watoaji wa sadaka wote wanabarikiwa, watoaji wazuri wanabarikiwa. Kwa hiyo ukweli ni kwamba simaanishi maskini ni wanalaana. Maskini kiroho ina nini? Ina maana yake. Kama tukirudi kwenye uhalisia, ina maana halisi. Na ndio maana Mungu akaeka kwamba huyu maskini ni yule asiyeelewa wala hajui kwa nini amefika pale. Lakini wewe unayejua agizo la Bwana, hakika kukopa umekutafuta. Na huyu anakopita pia ni kwamba yuko kwenye kifungo hajafunguliwa, lakini akija kufunguliwa akichomoka pale hawi akopeshi tena. Kwa kukopa siri yake ni mtu aliyeshaingia kwenye laana kwa kuto kujua au kwa kujua. Kwa hiyo huo ni ukweli na utabaki kuwa kwamba ni dhambi. Haianzi bila chini ya msingi wa dhambi. Hata mimi nikitumia mfano wangu mwenyewe, I did it, na nilikuwa sijui, lakini nilijikuta nimeingia automatic tena kwa kupitia kukopesha. Nikajikuta nimeingia kwenye kukopa, nikawakopia watu, lakini nikagundua ndani ya lile kuna jambo lililonisababisha nipite kwenye roho. Kwa hiyo ninaelewa ninachokiongea, sio kwamba naongea kwa kubahatisha. Huo ni ukweli na inakupeleka hata kwenye umaskini. Wachache wamebarikiwa. Maana ile mikopo yenyewe unapochukua ina mambo yake. Kuna maneno yananenewa, kuna mkopo unakopa kuulipa ni kwa maombi, sio kirahisi. Kwa ndio maana amekuambia baraka yake ya kwanza ni kubariki kazi ya mikono yako. Kazi ya mikono ikibarikiwa huwezi kukopa. Hata kama ni nyumba, utanunua kiwanja, utajenga mpaka itasimama. Hata kama ni gari, utakuwa na namna ya kuwekeza na utanunua. Kwa ukweli utabaki pale pale. Kwa Mungu atusaidie kuelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Nafikiri
Bwana Yesu
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
asifiwe.
nitakuja.
Bwana asifiwe.
Aha, subiri basi kidogo, subiri kidogo. Kuna msemo wa Kiswahili ambao unasema nguvu ya hoja na hoja ya nguvu. Vinaonekana vinafanana lakini vina tofauti kidogo. Mchangiaji wa mwisho ameshaonyesha kwamba clearly ana associate kukopa na dhambi, lakini amesema kwamba hajakutana na mstari katika Biblia ambao unasema hivyo. Ameweza kutoa mifano ambayo imemsababisha yeye kuconclude vile. Kwa hivyo tumesikia hilo, tumelipokea. Tunavyoendelea katika huu muda unaoendelea hapa, kama kuna mstari wa Biblia ambao tukapita nao, tupite nao. Kama hakuna, nitasikiliza kidogo, lakini nataka tubaki katika swali. Je, kukopa ni dhambi ama si dhambi? Na kutokulipa je, ni dhambi ama si dhambi?
Bwana Yesu asifiwe.
Jerry, Bwana asifiwe.
Kwa wakati tukisimama katika hilo, tuko tumekwenda vizuri kabisa. Na kwa wale ambao wameshazungumza awali, nitawakata kidogo dakika zenu za kuzungumza, nitawapa dakika moja moja, nitawaingilia kama ikibidi. Nianze na Bibi Favor, karibu.
Amen. Jamani, kama ni hivyo,
Kwamba kukopa ni dhambi.
kama ni dhambi kukopa, watarundikana motoni wengi kibao, wengi wengi wengi, sio kidogo, wengi. Mtu asije kunidanganya akasema hajawahi kukopa. Unakopa unalipa, unakopa unalipa. Mimi narudia tena, unapokopa unalipa. Hiyo nalikataa kabisa. Unapokopa ukalipa, Sio dhambi. Watumishi wa Mungu ni wapakwa mafuta, tunawaheshimu jamani, lakini mimi nasema sio dhambi. Dhambi ni kutolipa, lakini nimekopa, nimerudisha, nakopa, narudisha, nimekuwa mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu mbele za Mungu, ni mwaminifu, ni mwaminifu, anarudisha mpaka amemaliza deni lake.
Amen.
Sio dhambi hiyo, kwa kweli sio dhambi. Watumishi wa Mungu mbarikiwe.
Amen. Nimeweza kurekodi kura yako inasema kwamba si dhambi.
Na lingine ile, samani kidogo, kuna aliyesema ameahidi kama hivi, mtu unaahidi kama hivi tunaahidi, mmoja nimeahidi kiasi fulani sikulipa.
Lipi lo?
Hiyo kwa kweli, na hiyo ndo naona ni dhambi. Kama nimeahidi sikulipa, hiyo ni dhambi. Basi Mungu awabariki.
Amen. Asante sana. Haya, nikaribishe mtu mwingine.
Bwana asifiwe.
Kiasi mtu. Amen, amen, amen.
Bwana
Jina la kwanza pale ulipo.
asante. Majina yangu naitwa Glory Show kutoka Arusha, Tanzania. Nashukuru kwa swali zuri sana ambalo linatupa uelewa kidogo kwenye neno la Mungu.
Amen.
Tukiangalia kwenye Methali 22 mstari wa 7 na Kumbukumbu 28:12 inaonyesha neno la kukopa, lakini alionyeshi dhahiri ya dhambi. Maanake haijaandikwa kamili kwamba ni dhambi, lakini inafafanua mambo fulani ambayo yanatupa kuelewa kwamba unapokaa kwa Mungu kuna baraka za kimungu. Naomba nisome Methali 22 mstari wa 7, anasema tajiri umtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Maanake kwamba usipofanya kile kitu, yamkini utakuwa mtumwa. Twende kwenye Kumbukumbu la Torati 28:12 anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, naye ni mbingu, na kwa kutoa mvua ya nchi yake kwa wakati wake, na kwa kukubarikia kazi yote ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe. Maana yake ni kwamba ziko baraka ambazo zitamiminika kwako unapotii zile baraka za Mungu, unaposikia ile sauti ya Mungu. Na kwa sababu Kumbukumbu la Torati 28 ni ile inasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, Bwana atakubariki. Lakini haijadhihirisha direct kwamba ni dhambi. Ameeleza njia ya wewe kupata baraka ni pale kulitii neno la Mungu. Na tukiangalia kwenye, sija nukuu mstari kwenye Timotheo anasema usiongeze neno wala kupunguza neno la Mungu. Maanake kitu ambacho kitatufanya ionekane kwamba umetenda dhambi ni pale unaposhindwa kutii, kurudisha ile. Hakuna kwenye Biblia nzima from Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana anasema direct ni dhambi. Dhambi inatokea kama tusipofanya kazi yetu, tutakuwa watumwa wa wale ambao tumewakopa, kwa sababu inakubidi kutafuta ile pesa kurudisha. Lakini haijatuonyesha direct hii ni dhambi, kukopa ni dhambi. Anaeleza madhara ya ukopeshaji na anaeleza njia za kupata baraka ni kutii sauti ya Mungu. Ukiitii utapata baraka nyingi, ili wewe ukopeshe, na umeambiwa utakopesha. Sasa kama unakopesha watu na we ni mtu wa Mungu, kwa hiyo unafanya dhambi kutoa? Ndio swali linalokuja hapo. Kwa hiyo kukopesha ni kwa yule ambaye asiyekuwa nacho. Inawezekana akawa ni Mkristo lakini hana kwa ajili, na anasema utakopesha mataifa. Kwa hiyo mataifa yatakopa kwako. Kwa hiyo hakuna kwenye Biblia mahali pameandika kukopa ni dhambi. Sijui, labda tu, kwa sababu tuko wengi watu watotoambia.
Tunaona madhara ya kukopa ni pale ambapo labda hukufanya kazi kwa bidii, lakini Mungu anasema ukifanya kazi kwa bidii wewe utakuwa nini? Unakopesha watu. Tena anasema unakopesha.
Swadakta kabisa.
Kama ingekuwa kukopa ni dhambi, hatungeruhusiwa sisi wa Kristo tukopeshe watu, maana tunatenda dhambi.
Amen.
Mungu awabariki.
Tabiri.
Amen. Asante sana, asante sana. Haya, naruhusu mtu mwingine wa mwisho katika suala hili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu Dr.
Bwana
Winnie. Aha.
yeah, samahani kwa kweli napenda hii topic kwa sababu ni inawashawasha kwa sababu tunaongea watu kutoka sehemu mbalimbali na Mungu wetu anaweza kitu chochote, hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu. Kwa wale ambao tuko Marekani, ukitafuta, sijui inategemea na state ambayo upo. Kama unatafuta eneo la kujenga nyumba, labda ni dola 400,000, $400,000, hapo unanunua eneo, au 200,000, bado hujajenga. Mungu wetu hashindwi na hivyo vitu. Mungu anaweza akafanya kabisa, kwa sababu kuna kwenye mkutano mmoja, ilikuwa ni mkutano wa Mwakasege, ambapo kuna dada alitoa ushuhuda. Yeye alikusanya hela zake za kununua nyumba, alikuwa ameweka za down payment, lakini kila akiangalia anaona ile nyumba anayoitaka hawezi kuipata. Alichukua hela yote ile akapeleka kanisani, akasimama na nafikiri ilikuwa ni Samueli wa pili 7:27 ambayo inasema kwamba mimi Mungu mwenyewe nitakujengea nyumba. Yule dada alisimama na lile neno na Mungu alimpa brand new house ambayo hakulipa kitu chochote isipokuwa ile hela ambayo aliipeleka kanisani. Kwa hiyo Mungu wetu hashindwi na kitu chochote, lakini kusema kwamba nitaomba na nitakaa mpaka Mungu anipe 400,000, nina hiyo imani, lakini natamani nione ikiwa inatokea. Kwa upande mwingine, ukiangalia kwenye Biblia kuna maneno ambayo yanasema kwamba usimkopeshe ndugu yako kwa riba, na kuna mengine ambayo anasema ndugu yako akitaka kukukopa usimpe kisogo. Kwa hiyo ina maana kwamba hata kwenye Biblia ilijua kwamba kuna watu ambao watakuja kukopa. Kwa hiyo kwamba ingekuwa ni dhambi, nafikiri isingeandikwa, na labda ingeandikwa isemwe kwamba hiyo ni dhambi. Kwa hiyo mimi siamini kwamba kukopa ni dhambi. Sio dhambi, ila kutokurudisha kwa makusudi ndio dhambi. Amen.
Amen.
Umeongea vizuri sana.
Kuna sehemu Marekani. Kuna mtu mwingine anazungumza? Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaka niongezee kidogo hapo kwa dada Winnie alivyosema. Amesema vizuri sana na mama Glory.
Aha.
Kwa kweli kukopa sio dhambi, na mimi napigilia msumari, kutokulipa ndio dhambi. Tukiwaangalia hapa matajiri wengi, na mimi mmojawapo ni tajiri wa Bwana. Nimetoka mbali,
Amen.
nimekopa hela nyingi na sasa ninavuna kwa uaminifu. Ukikopa unarudisha, usiporudisha kwa kweli hiyo ndio dhambi, ndio laana, unajipalia makaa, kwa sababu usiporudisha, kama yule mtumishi wa Mungu mmoja alisema, unakopa hapa, unakopa hapa, unakopa pale, hiyo ndio laana. Lakini ukitambua wewe mwenyewe kwamba na roho ikakusuta kwamba unabidi urudishe, kukopa lazima ukope na urudishe. Kwa ushuhuda kidogo tu, mimi nilikopa milioni 4 nikiwa Tanzania kwenye benki ya Akiba. Nilianza kufanya biashara kwenda Zambia, Lusaka, na nikatoka pale nikachomoza, nikawa na pesa, sio kwamba nikawa na madola, nikashika dola nikiwa kule, lakini chanzo ni Akiba, benki ya Akiba Kariakoo iliyonikopa milioni 4. Nasikia jamani, kutokurudisha ndio dhambi
Amen.
na unajipalia makaa.
Amen.
Ndio hilo kwa kifupi, kwamba kukopa sio dhambi, ila dhambi ni pale usiporudisha.
Asante sana dada. Amen.
Na pili, ukiweka ahadi, kuna mtu mmoja anasema, je, wanaoweka ahadi, ukiweka ahadi usipolipa, kuna mstari kwenye Biblia unasema usipolipa ahadi yako, hiyo ni dhambi kubwa kabisa. Lazima umesema kwenye umoja au sehemu yoyote, unatoa 5,000, unatoa 10,000, lazima uilipe mwanangu. Usipoilipa hiyo ni dhambi na kujia kwako, ni deni kubwa sana.
Hiyo nakubaliana nayo 100%, wala haina kupinga. Asante, nimemaliza mtumishi Jerry.
Amen. Sana sana dadangu Fahamu kutoka pale California. Kule Connecticut muuliza swali, leo limekamata kweli kweli. Dada Mese, vipi, tumekusogeza ama tumekurudisha nyuma?
Amina, amina, asante, mmenisogeza.
Dada Mese.
Asante, amina.
Na
Sijui kama mnanisikia. Amina,
unasikika vizuri kabisa.
amen, asante.
Amen. Asante sana. Haya, tumaliza swali kubwa hilo la kukopa na kukopeshana na kutokurudisha fedha ya mtu, nalo kwa mzuri kweli kweli. Haya, tuingie katika topic mpya. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute, jina la kwanza pale ulipo, to entertain swali jipya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Mi nilikuwa ni swali kwenye Mwanzo pale mlango wa 6 tunaona inasema kuna wana wa Mungu wakazaa na wana wa wanadamu.
Naam.
Hawa wana wa Mungu ni wapi na wana wa wanadamu ni wapi?
Amen. Mwanzo 6 yote ama kuna mstari fulani tutembee nao?
Najaribu kufungua hapa, inanisumbua kidogo simu yangu.
Amen, amen.
Nisema hivi, ni mstari wa 2 anasema wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitalia wake wao wote waliowachagua.
Yep. Okay, Mwanzo 6:2.
Sasa swali ni hili, wana wa Mungu ni wapi hao ambao waliona binti za binadamu wazuri mpaka Mungu akachukia?
Amen. Amen. Sana sana. Swala zuri kabisa hilo. Mnaosoma Biblia vizuri, mnaifahamu vizuri hii habari. Aha. Je, wana wa Mungu ni nani katika hilo? Ndiko nasema kwamba wana wa Mungu walizaa na binti wa binadamu. Kwa hiyo wana wa Mungu hapa inaonekana kama si binadamu, na wapeni clue. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 mstari nafikiri amesema wa pili.
Yeah.
Yep. Uovu wa wanadamu. Biblia nyingine zinaanza hivyo. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6, Mwanzo 6 mstari wa 2 ndio quote ilipotoka hapo. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wao wote waliowachagua. Kama unazungumza, inawezekana unazungumza katika mute, angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, utakuwa hewani, utanisikia na knowledge kuingia katika kipindi. Utaweza kutuambia hapo, hawa wana wa Mungu hawa ni nani hawa? Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Alama ya nyota nambari 6. Au kwa nini unafikiri ile tumizi la neno wana wa Mungu limetumika pale baada ya kusema tu kwamba hao wanaume walikutana na wale mabinti wakazaa nao? Kwa hiyo imesemwa wana wa Mungu. Kwa nyingine amesema no kwa sauti katika mute huko. Haya. Inawezekana watu wamejaribisha kupekua na kusoma haraka haraka mistari ya mbele pale iwakumbushe kumbushe. Lakini kwa bahati yangu nzuri nina watumishi kadha wa kadha nawaona hapa. Nitaanza kuwaita hao, lakini ngoja kwanza niangalie kama yupo mwingine anaweza kajaribisha. Wachungaji kama watatu wanne katika line hivi sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen, amen, amen. Karibu ni.
Mi nataka kuongezea tu hapo, labda kufafanua hilo swala la wana wa Mungu. Nilikuwa na research hapa, ukiangalia kitabu cha Yuda 1 mstari wa 6 imesema, na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. So nafikiri ni malaika walio hasi.
Hiyo kutaka kuweka tu vizuri au wana wa Mungu walikuwa ni nani.
Mm-hmm. Amen.
Pia tukiangalia Second Peter 2:4, I believe, let me see. Inasema kwa maana ikiwa Mungu, make sure. Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza walindwe hata ije hukumu. Wala hakuwaachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu mjumbe wa haki yake, wakati na watu wengine saba hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu so wasiomcha Mungu. So nafikiri hao ambao walikuwa wanaitwa wana wa Mungu ni hao malaika ambao hawajaasi. Na nikufafanua tu hapo so ili tupate jibu, but sijui hao wana wengine ni nani. Amen.
Amen.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Amen, amen, amen. Karibu jina la kwanza pa ulipo.
Yeah, kabla wachungaji hawajaingia, mimi naomba niongee kidogo ili wana wa Mungu
Naam, huyu ni ufahamu nani huyu?
ni ufahamu. Mimi naendelea kuongea hapa, samahani sikujitambulisha.
Aha, endelea.
Ninaomba niongee kwa kifupi kabisa. Wana wa Mungu mara nyingi mimi naelewa ni kama wale wanaomtegemea Mungu na kufuata mapenzi ya Mungu. Hao ndio watu wa imani, wanaambiwa wana wa Mungu. Unaona? Alafu binti wa wanadamu inahusu binadamu wa kawaida na vizazi vya wanadamu ambavyo vilikuwepo na vitaendelea kuwepo. Kwa hiyo usemi huo unagusa tofauti kati ya wale walio wa kiroho na wale wasio wa kiroho, wa kibinadamu tu. Sijui kama naeleweka kidogo.
Umesomeka.
Yes. Wana wa Mungu wanaomtegemea Mungu, kufuata mapenzi ya Mungu kwa imani, hao ni wana wa Mungu. Na binti wa wanadamu inahusu binadamu na vizazi vya kawaida. Ni hilo tu, wachungaji wataendelea kutusaidia zaidi.
Mm-hmm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Tumeanza vizuri kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Aha, amen. Karibu tena Mwalimu Gloria.
Asante. Naomba tusome Ayubu mlango wa kwanza na mstari ule wa 6. Mtu akipata anisomee, alafu na mwingine anisomee Mathayo 22 mstari wa 30.
Ayubu 1:6, aliyo tayari aingie, ndani mwingine atafute Mathayo ngapi mtumishi?
Mathayo 22:30.
Okay. Haya, Ayubu 1:6.
Ndiyo.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Karibu.
Ayubu 1:6 inasema, ilikuwa siku moja ambayo hawa wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao.
Asante.
Amen.
Hapo ukiangalia inasema ilikuwa siku moja.
Alafu mstari mwingine
Mathayo 22:30.
Mathayo 22:30 nao unasema hivi, kwa maana katika kiyama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni.
Kwa maana kama malaika mbinguni.
Amen.
Mhm.
Nilikuwa ninaiangalia hayo maneno nikaona kuna tafsiri ambazo tunahitaji hekima na busara ya kuliongelea hili, hasa tunapoongea juu ya wana wa Mungu. Wengine wanasema kwamba wana wa Mungu ni kwamba ni wale malaika akodi, wengine husema ni wale malaika walioasi, lakini ni wale watu waliokengeuka kiroho, na wengine wanasema binti za wana wa binadamu ni uzao wa Kaini. Wengine husema Wana wa Mungu ni uzao wa Seti waliomcha Mungu. Lakini ukiangalia according to hiyo, unaona kabisa inaonyesha tofauti kidogo. Tafsiri ya Mwanzo mlango wa 6, dunia ilijaa dhambi na uovu, wanadamu walimwacha Mungu, ndipo ukaletwa huo hukumu ambayo inaonekana inajidhihirisha hapo. Sasa hapo anaposema wana wa Mungu walienda kujidhihirisha, wanasema shetani naye akaenda kati yao. Tunaona kuna vitu vizito kidogo hapo, lakini mstari wa pili wa Ayubu unasema kisha wazaliwa wake wana 7 na binti watatu. Yaani wazaliwa wake wana 7 na binti watatu. Kwa hiyo sina uhakika kwamba ni kweli malaika wanaoa, kwa sababu ile Mathayo anasema malaika hawaoi ama waolewi. Kwa hiyo tunaposema wana wa Mungu ni lazima tutafute tafsiri ambayo ni ya ndani zaidi ya kujua ni watiki na nani ambao waliasi nayo according to the Bible.
Safi kabisa. Tumesogea pazuri zaidi. Nikaribishe mtu mwingine na naweza nikarudi kwako mtumishi wa Mungu Glory katika jibu lako hapo, lakini sikiza kwanza mtu mwingine mmoja. Umeweza kusikia swali na umesikia swali limezaliwa katika kitabu gani? Basi tunaomba ujaribishe kuchangia. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Tumetoka kwenye Mwanzo 6:2. Tumepata vitabu vingine hapa, kwa Mwanzo 6:2 ndio swali lilipotoka pale. Karibu mtu mwingine kuchangia. Pana utamu kidogo katika hilo swali. Pana utamu kidogo katika hilo swali. Kwa sababu wengi wanasema kwamba ni malaika ambao walitimuliwa. Basi kwamba malaika hawezi kuitwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuna hizo two sides. Kwa nikajaribisha kuentertain discussion iendelee hapo. Mwanzo 6:2 ndio tupotoka. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wao wote waliochagua. Tunapigia mstari kwenye wana wa Mungu, ndio swali lipo. Swali hata kujua hawa wana wa Mungu ni wakina nani? Tuendelee. Alama nyota nambari 6 utakuwa hewani. Karibu. Wana wa Mungu hawa ni wakina nani? Je, ni malaika walioasi? Na kama sio, unafikiri ni akina nani hawa? Haya. Bible study leo moto kidogo. Ngoja niingie makao makuu. Reverend Dr. Nasua. Hebu nikusikie kidogo hapa. Wana wa Mungu katika huu mstari, wapo wanaosema doctrine kwamba hawa ni malaika walioasi, na kuna baadhi ya mistari umeweza kuisikia. Kuna ambao wanasema sawa, hatujui hawa ni wana wa Mungu ni akina nani, lakini si malaika ambao waliasi. Hebu tujaribishe hapo kwako. Karibu.
Ninasikika sijui?
Yep, sasa final unasikika.
Amen.
Amen.
Nakumbuka nilishajifunza juu ya eneo hilo, lakini kwa bahati mbaya kwa sasa hivi sijaweza kuvuta kumbukumbu zangu vizuri, lakini ni kitu ambacho nakumbuka tumewahi kufundishwa vizuri. Biblia inasema wana wa Mungu. Lakini kitu kimoja tu ambacho tukijue, sisi sote ni wana wa Mungu. Iwe ni maandishi yamesema kwa namna moja au nyingine au kwa namna ipi, lakini tujue mwanadamu yeyote ni mwana wa Mungu. Lakini sikumbuki vizuri au sijaiweka brain yangu vizuri katika kuweza kulijibu hilo swali kiufasaha.
Na nakumbuka hapo hapo ndio mdahalo ulipowahi kutokea before kwamba kuna ambao wanasema kwamba ni watu tofauti, lakini kuna hicho kidoctrine hapo. Ha? Sana sana. Haya, mtumishi anaendelea kujipekua pale. Nimkaribishe mwingine. Tunapigia mstari kwenye wana wa Mungu. Je, ni binadamu wa kawaida tu? Kwa nini andiko pale alikusema tu kwamba Warumi walitokea mji fulani wakaja kuchukua wanawake? Ama kwa wale ambao wanaamini kwamba hawa ni malaika walioasi, Mungu akawapiga teke literally, wakadondoka duniani na kukutana na mabinti. Na kusoma vizuri utajua nini kilichotokea katika kizazi chao. Kwa hiyo hapo wale ambao wanaozungumza kwamba hawa ni malaika walioasi, utaona kwamba hata Mungu hakupenda uzao uliotoka pale. Najaribisha kwenda mbele kidogo. Haya, karibu mtu mwingine kama yupo ambaye kumbuka tunajaribisha kuchangia, tunajaribisha kwa discussion hapa. Bible study hii kidogo ni kubwa. Kwa hiyo maswali mengine yanakuwa mazito na hakuna jibu ambalo si sawa. Kila jibu ni sawa kama tukiweza kulitetea. Nani mwingine anajaribisha kujaribu hapo? Again, kama unazungumza na sija knowledge, inawezekana kabisa unazungumza katika mute.
Bwana Yesu asifiwe.
Bonyeza labda. Aha, amen, amen, amen. Sasa nakusikia vizuri kabisa. Naam, karibu.
Amen. Ana kutoka New Jersey.
Naam.
Nitajaribu kujibu hili swali.
Karibu.
Ukisoma kwenye Mwanzo 4:26 neno linasema Seti naye akaanza kuzaa wana, akamuita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Kwa hiyo wana wa Mungu mimi ninaona walikuwa ni hawa wana wa Seti. Alafu wana wa wanadamu walikuwa ni binadamu, walikuwa ni wana wa uzao wa Kaini ambao ulijaa uovu.
Binadamu.
Ukisoma kwenye ile Kumbukumbu ya Torati 7 mstari wa 3 hadi wa 4 unasema msioe watu wasiomjua Mungu. Ukisoma inakwambia usioe watu wasiomjua Mungu. Kwa hiyo wana wa Kaini, wana wa Seti walienda wakaoa wana wa Kaini, watu wasiomjua Mungu. Na ukisoma tena ile Wakorinto wa pili,
Ilikuwa ni Torati 3 ngapi?
Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 3 hadi wa 4
Amen.
nasema msioe watu wasiomjua Mungu. Sijaisoma ila ndio ina maelezo hayo kwamba usichangamani watu, usioe watu wasiomjua Mungu. Alafu tena ukisoma ile Wakorinto 2 mstari wa Wakorinto 2:6 mstari wa 14 anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Kwa hiyo mimi kwa wazo langu hapa walikuwa ni wana wa Seti waliooana na wana wa Kaini. Amen.
Amen. Sana sana dangu Ana kutoka pale Jersey. Aha, mchango mzuri kabisa. Naam. Karibisha mtu mwingine mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena, nafikiri ni dada Glory huyo.
Yeah, asante kaka Jerry na asante kwa kunirudisha tena.
Amen.
Kama alivyosema na nilivyoendelea kusema, ile Mathayo inaonyesha kabisa kwamba malaika waowi wala hawaolewi, si sawa? Lakini hii kwenye hili swali lina mitazamo kama mitatu ambayo ni ya katika ulimwengu wa roho. Malaika ni viumbe wa rohoni katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nika mention ile Ayubu 1 ule mstari wa 6. Lakini pia katika Biblia inaonyesha vizuri kabisa kwamba wana wa Seti walimcha Mungu, alafu binti za Kaini walikuwa mbali na Mungu. Kwa hiyo kwa maana nyingine tunaelewa kwamba ni wana kugengeuka, kurudi kinyume, kutokumjua Mungu ni watu wasiomjua Mungu. Wale waliokengeuka ni watu wasiomjua Mungu. Na ukiingia, kama umeingia kanisani na ukakutana na mchungaji aliyesimama vizuri katika ulimwengu wa roho, anaambia vijana ni vizuri kuomba na kumuita Mungu akupe mtu ambaye na yeye ni mtu wa rohoni kama wewe, kwa sababu ukiolewa na mtu ambaye si wa rohoni, ni aidha atakurudisha nyuma au wewe utamrudisha kwa Mungu. Na kwenye Wakorinto anasema kama umeolewa ukaokoka au umeoa ukaokoka, usimwache huyo aliyekuoa, unaweza ukamrudisha kwa Mungu. Lakini wakati unataka kuoa ni vizuri uingie, Mungu akupe mtu wa kufanana na yeye. Kwa hiyo kwenye hili swali kuna lazima kutambua na kuingia kiroho zaidi. Namshukuru Mungu kwa dada ambaye ametoa maandiko. Nilikuwa natafuta sana hiyo ya wana wa Seti imeandikwa wapi. Kwa hiyo na mimi nilikuwa namuomba Mungu anipe, naona mtumishi wa Mungu amelisema. Kwa kwetu sisi tukumbuke kwamba kuna utawala wa mbinguni na utawala wa duniani. Utawala wa mbinguni ni wale waliomjua Mungu, waliyejaa nguvu za Mungu, ndio wanaitwa wana wa Mungu. Na tukumbuke, kama kuna mtu ataniambia huo mstari umeandikwa wapi, wakati mfalme alikuwa anataka watu wa watoto wazaliwa wanapouawa, wale wanawake wanasema hawa binti za Waibrania wakifika wana nguvu, wanazaa mapema. Walionyesha kwamba hawakutamani kufanya dhambi ya kuua wale watoto, lakini pia walionyesha nguvu iliyoko kwenye wana wa Mungu, kwamba Mungu wapa uwezo wakazaa kabla hata wakunga hawajafika. Kwa hiyo tunapoongea juu ya wana wa Mungu, tunaongea juu ya wale wanaomtii Mungu, na tunapoongea juu ya wana wa duniani ni wale ambapo wamegengeuka, kulitamka silijui vizuri, kurudi nyuma. Lakini malaika mara nyingi, sijui kama kuna mahali tuliambiwa malaika walioa na kuolewa, sijui, labda kwa sababu kuna watumishi watatusaidia. Namba niachie hapo, asante.
Amen. Asante sana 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 kwa changizo zuri hilo. Nitaentertain mtu mwingine mmoja. Je, wale wana wa Mungu ni nani? Ama umeweza kupata majibu katika mistari aliturushia hapo dada Anna J pale Jersey. Sekunde chache. Haya basi, nitarudi kule Tanzania kwa muuliza swali. Mchungaji Nancy, tumeweza kukusogeza ama tumekurudisha nyuma?
Yaani bado ile kiu ninayo, ila wamenisogeza kwa sehemu, kwa sababu wakati wanaendelea kuchambua nikaenda mstari wa 4 ulipoongea the way umeongea kuhusu Wanefili nao walikuwa duniani.
Aha.
Baada ya hao wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana, lakini anakupa sifa zile zile za Wanefili kwamba hao ndio walikuwa watu hodari zamani na watu wenye sifa, which means wakati tunawaza nilikwenda na mimi nikaenda nikawaza ni malaika wale ambao wamekuja wakaingia nao, usidhani kama walirudi, maana amesema malaika mbinguni ndo hawaoi wala hawazai, lakini hajasema malaika duniani. Kwa hiyo nikasema maybe malaika duniani, lakini pia wakati naangalia nikasema basi kama walivyosema ni watoto wa Kain, lakini wameingia kwa binti za binadamu, na maana binti za binadamu ni wazuri sana, lakini watoto wa Kaini ni wana nguvu. Labda ndio maana wametoa watu hodari zamani. Kwa hiyo angalau kidogo nimetolewa kwenye wingu kwa sehemu, maana ilikuwa inanisumbua sana.
Amen.
Asante sana, asante sana. Naam, tunaendelea. Kipindi kikiwa kizuri kabisa, maswali ya moto moto, discussion kama kawaida yetu, na muda unaruhusu kuweza kuentertain swali jipya. Asanteni sana. Aha, angalia simu yako, alama yote ya nambari 6, *6, utakuwa hewani. Jina la kwanza pale ulipo, swali lako na dakika 2, tuna uhakika unaweza ukaeleweka kabisa kabisa. Angalia simu yako, tuendelee na swali jipya. Changamkia muda. Kama unazungumza na sija kwa knowledge, inawezekana kabisa kwamba unazungumza mwenyewe mwenyewe uko kwenye mute. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6, itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, then utakuwa hewani, swali lako litasikika.
Je, naweza nikauliza swali jingine?
Ruksa. Amen.
Sadaka imeandikwa sadaka ya kuteketezwa. Hii sadaka ya kuteketezwa kwa maisha ya leo inafanyikaje?
Amen.
Ambao nafikiri unapata kwenye Samuel wa kwanza kwenye mlango wa 15 kama sikosei.
Okay, umesema Samueli wa kwanza 15.
Mstari sikumbuki vizuri, lakini nakumbuka pale alipoulizwa, je, Mungu anapenda utii kuliko dhabihu au sadaka za kuteketezwa?
Amen.
Ya, ni 15:22.
Amen.
Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu?
Asante sana.
Ase sadaka za kuteketezwa ni zipi?
Amen. Kwa hiyo labda ni paraphrase hapo, nitapata gana kwako kabla sijarudi kwenye audience. Unataka kufahamu, je, sadaka kuteketezwa kwa dunia ya leo inatolewaje ama ni ipi?
Yeah.
Alright, asante sana.
Yeah.
Haya, swali zuri kabisa hilo. Naam. Umeweza kusikia swali hilo, ni kuhusu sadaka ya kuteketeza tulikuwa tunaifahamu. Mweza sana nataka kufahamu kwa dunia ya leo ni ipi hiyo ama inatolewaje? Angalia simu yako, bado ipo katika mute, bonyeza alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, dakika 2 unaweza kujaribisha kuanzishia mdahalo katika hilo. Sadaka ya kuteketezwa kwa dunia ya leo inatolewaje ama ni ipi? Sadaka ya kuteketezwa kwa dunia ya leo inatolewaje ama ni ipi? Labda niendelee kuchomeka hapo. Je, umesha kuiona ifanyika somewhere? Sadaka ya kuteketezwa kwa dunia ya leo inatolewaje ama ni ipi? Alama ya nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo, utakuwa hewani. Karibu tuchangamkie hilo swali. Kama unazungumza na hujasikia nikiwa acknowledge, inawezekana kabisa kwamba kwa bahati mbaya unazungumza katika mute, husikiki. Angalia tena simu yako, bonyeza nyota and then bonyeza 6, *6, utakuwa hewani. Karibu. Sadaka ya kuteketezwa kwa dunia ya leo ni ipi ama inatolewaje? Tumepata mwongozo wa jinsi ilivyokuwa ikitolewa katika Samueli wa kwanza 15:22. Wengi nafikiri mnafahamu, mnakumbuka. Sasa katika dunia ya leo, je, bado ipo? Labda tuongeze na hicho. Bado ipo sadaka kuteketezwa? Je, bado ipo? Kisha kuisikia mahala. Mtu ukisema kwamba haipo siku hizi, hilo nalo ni jibu, natamani kusikia. Usije ukahisi kwamba Jerry ataniambia kwamba inatolewaje. Nakufahamu kama bado ipo. Alama ya nyota nambari 6 utatoka hewani, utatoka
Bwana asifiwe.
Amen.
katika meli.
Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena Mwalimu Glory.
Asante. Naomba hebu tusome Warumi 10 mstari Waibrania 10 mstari wa 10 na Warumi 12:1.
Karibu, endelea. Okay, nitaanza kuandika hapo Waebrania
10 mstari wa 10 na Warumi 12:1.
Okay. Kama kuna mtu ameweza kufungua hicho kitabu chap chap, Waebrania 10:10 and then Warumi
12:1.
12:1. Tupo katika Bible study. Najua wengi mna electronic copies. Siwezi kusema mmeingia bila hicho. Najua hata kwenye simu zipo.
Warumi ngapi?
10
Warumi alikuwa ni 12:1.
12:1.
Warumi 12:1 na 12:1.
Warumi. Amen. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu.
Asante. Soma mpaka mwisho.
Amen. Oh, ibada yenu na ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari mwingine unasema
Tunapoongea juu ya sadaka, unajua kwamba Yesu Kristo ndiye sadaka timilifu ambayo iliandikwa msalabani. Leo hii sadaka muhimu kwetu sisi kama Wakristo ambao tunaweza kuimpa Mungu ya kwanza yenye thamani ni hiyo Warumi 12 mstari wa kwanza, kwamba ni sadaka iliye hai ambayo ya kwanza ni ya kuitoa miili yetu iwe dhabihu hai mbele za Mungu na takatifu. The way unaishi maisha matakatifu ya kumtukuza Mungu. Ndio maana kuna wimbo unasema, zawadi gani mimi nitamtolea Bwana. Nafikiri watu tunaujua huo wimbo. Ni roho yako ambayo inamgusa Mungu. Hiyo ndio dhabihu ya kwanza. Zamani, Agano la Kale, kila dhambi iliyotendeka wengetoa mnyama. Yesu alipokuja ilikuwa dhabihu timilifu ambayo ndio iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu. Hakuna tena watu watachinja wanyama, kwa sababu ingekuwa kuna kuchinja wanyama, mimi Gloria sifikiri kama ningemfikia tena, ningeweza kumfikia Mungu, kwa sababu wako watu wenye pesa wengechinja wanyama wakubwa labda zaidi na zaidi. Lakini hiyo ndio dhabihu ya kwanza, ni miili yetu. Naomba tusome hiyo Waebrania 10 mstari wa 10.
Waebrania 10:10. Kama kuna mtu ameweza kuifungua chapchapu hapo. Waebrania 10:10.
Nitasoma kwa jina la Bwana. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Kristo mara moja tu.
Amina.
Yes.
Nafikiri sina sababu ya kuelezea, nilikwisha kusema hapo mbele kwamba yeye alivyotoa mara moja alimaliza kutakasa, alimaliza kabisa. Naomba na wengine waendelee, naomba kuwakilisha. Asante, Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini neno ukiangalia pale aliposoma yule dada mstari, naomba niseme hichi kitu. Kulikuwa na mfano unaotolewa pale kwamba hata kama tunatoa hizo sadaka, lakini tukumbuke neno moja, utii mbele za Mungu ni dhabihu kamilifu kuliko hata hizo sadaka. Ndio maana alikuwa anaambia wale watu kwamba mara nyingi wanapenda kutoa hizo sadaka, lakini hawana utii, hawamtii Mungu, hawamheshimu Mungu. Ndio maana kwenye Warumi wanasema, unajua unapotoa mwili wako mbele za Mungu na ukajiachilia kwa Mungu, unakuwa mtiifu mbele za Mungu, unakuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Kwa hiyo hiyo tayari kitu Mungu anachokitamani ni sisi tumtii. Ndio maana alitumia hiyo mifano miwili pale. Mungu awabariki.
Amen. Amen. Sana sana katika changizo zuri hilo. Aha, nikaribishe mtu mwingine. Angalia simu yako, unabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu utakuwa hewani. Okay. Kuna ile mmoja wawili wanaambia kwamba anapata shida ya kuingia hewani. Nimejaribisha kuwa unmute manually, utasikia simu yako inasema your phone has been unmuted. Kama umesikia hivyo, hebu sema kitu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Brother Allen.
Ya, mimi nakubaliana na Mwalimu Glory, na vile vile kwa kifupi ni kwamba sadaka ya kuteketezwa ilikuwa ni sadaka ya upatanisho na Mungu. Yaani mnyama alikuwa anachinjwa kwa niaba ya kubeba dhambi zetu. Sasa baada ya kuja Yesu, kwamba ile sadaka ilionekana haina maana, kama Waebrania walivyosema kwamba damu ya mnyama haikuweza kuondoa dhambi. Kwa hiyo Yesu alivyokuja, hii sadaka ya kuteketezwa imechukuliwa na Yesu, kwamba hatuna sababu tena kuchinja mnyama, hakuna nini, kwamba sadaka hii imetolewa mara moja for all. Hakuna sababu ya kwenda Yerusalemu mara kadhaa kwenda kuua wanyama. Amen.
Amen. Asante sana. Na tumeweza kusikia majibu mawili hayo yote yakisema kwamba kuteketeza siku hizi hakuna tena na sababu ambazo ameweza kuzitoa. Kama kuna mtu mwingine mwenye mtizamo tofauti, nikukaribishe. Basi nirudi sasa pale Dar es Salaam kwa muuliza swali, vipi tumekusogeza ama tumekurudisha?
Nimefurahi kwa sababu nimepata jibu niliokuwa nalitafuta, na nilichojifunza mimi ni kuelewa kwamba sadaka ya kuteketezwa ipo, sio kwamba haipo, kwa uelewa wangu kutokana na nilivyojifunza kwa mifano ambayo imetolewa na nimepitia maandiko yote, lakini nikagundua kwamba kumbe sadaka ya kuteketezwa ni pale napoamua kuokoka, kuikana nafsi yangu kwa nani, kukana starehe, mambo yote kuyaacha kwa ajili ya Mungu na kuishi katika utakatifu.
Amen.
Ndio sadaka ya kuteketezwa ya leo, sio vitu, sio wanyama wala nini, bali ni mimi kujitoa kikamilifu kwa kusudi la Mungu wangu atukuzwe. Kwa nimeelewa hapo, nimeelewa hilo, kwa sababu ukisoma hata anasema maombi ya watakatifu hupeleka harufu nzuri mbele za Mungu. Kwa hiyo nimefurahi, asanteni kwa majibu mazuri, yamenitoa mahali.
Amen. Asante sana. Naam. Tubakiza dakika chache, nafikiri tunaweza tukaanzisha swali hapa. Tunaweza tukapata nafasi ya kuanzisha swali hapa. Angalia simu yako, changamka sasa. Angalia simu yako, alama yote nambari 6, jina la kwanza na pale ulipo. Nafikiri kuna uwezekano kupata swali moja la lala salama. Wale wawili walikuwa wanasema kwamba simu zao zinashindwa ku unmute, nimeziacha on, tunaita hot mic. Kwa hivyo ukizungumza chochote sasa hivi, uweza unajibu swali ama kuna kitu unafanya huko, basi utakuwa unasikika mubashara. Angalizo. Haya, karibu karibu mtu mwingine. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute, utakuwa hewani, utapata nafasi ya kuuliza swali. Inawezekana ikawa ni swali la mwisho katika kipindi chetu cha maswali na majibu kwa dakika 90 kwa mwaka huu wa 2026 kwa mwezi huu wa 4. Hebu changamkia hilo, unaweza ukawa ni wewe. Na yule ambaye apata nafasi basi kuja kusikia kipindi hiki baadaye, kumbuka basi kipindi hiki na vinginevyo tuna upload katika channel yetu ile ya YouTube inaitwa Umoja Church Bible Study. Umoja Church Bible Study. Unafanya vile ukishafika pale, kwanza ukivuta tu YouTube and then ukaandika Umoja Church Bible Study, utatuona, utaona vipindi vyetu pale. Lakini viwili baada ya pale, bonyeza kwamba una subscribe and then unabonyeza kengele. Na kwa kufanya hivyo, anytime tunapandisha, wanasema tunapakua vipindi vipya, basi na simu yako itakutaarifu kwamba kuna kitu kimekuwa uploaded pale. Utapata nafasi ya kuingia na kujisikilizia, na utapata nafasi ya kuforward vile vile kipindi hicho ama vipindi hivyo kwa watu wengine, ukashare baraka zile.
Bwana asifiwe Pastor.
Nitatoa sekunde chache.
Amen, amen, amen. Aha, karibu.
Asante. Kuna swali la wiki mwezi uliopita tulilouliza, nafikiri niliuliza mimi kwenye Wafalme ule wa kwanza 21:29, tukasema tutalidiskasi wiki ya mwezi ujao.
Aha.
Naomba kama tunaweza kulirudia.
Amen, amen. Yep. Samahani katika hilo. Nikumbushe kitabu umetamka lakini sikusikia vizuri kidogo.
Ilikuwa kwenye Wafalme wa kwanza mlango wa 21 mstari wa 29 juu ya uovu ulimrudi. Baba alitubu, lakini Mungu akasema huo uovu hautatoka kwa watoto wake.
Aha.
Akasema leo
Sawa sawa. Yep. Okay, tutajitahidi, tunaelekea dakika 3. Maswali leo kidogo yalikuwa yamekamata muda. Kitabu kile mstari unasema kwamba uone jinsi Ahabu alivyojidhihiri mbele yangu, basi kwa sababu amejidhihiri mbele yangu, sitaleta mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanaye nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Kwa mza swali alikuwa anataka kufahamu, na utaeneka sasa the Glory, kwamba kwa nini Mungu alihamisha ile dhambi kutoka kwa huyu mtumishi Ahabu akapeleka kwa wanaye. Kwa nini asingemchapa yeye? Ahabu wengine wanamuita Elijah. Haya.
ndio.
Amen. Hebu tuchangamshe kujaribu kulishughulikia hili swali. Ikawaje Mungu akaona wewe nakusamehe, lakini watoto wako hii adhabu sitaisamehe? Je, hapo Mungu alisamehe akasahau? Kosa ni lako wewe, unajua, Mungu anajua, lakini Mungu anaongea na wewe, anakuambia kwamba wewe okay, poa, wewe sitakuadhibu, ila wanao hili wanalo. Ni sawa hilo. Kwa nini? Alama nyota nambari 6 utakuwa hewani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Ha? Karibu.
Kutoka 20 mstari wa 5 tunaona hapa andiko, maana Mungu huwa ni mwaminifu wa agano, ahadi zake, na hii ni moja ya amri na alichambua kwa undani akisema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Yaani anapeleka maovu ya baba zao kwa wana. Anasema hata kizazi cha tatu cha nne cha wanichukiao. Lakini mstari wa 6 anasema, nami na rehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo lile yani hilo ni andiko alifanya tu kukumbusha, lakini tayari alishasema katika amri zake kwamba maovu ya baba anapatiliza wana kizazi cha tatu hata cha nne. Kwa maana lile alilosema kwa Ahabu ndio ukweli yake. Kwa hiyo yule mwana anapokuja kuzaliwa ni yeye sasa akimpenda Mungu, na maana na kuzishika amri zake, Mungu atakaposema naye atatubia maovu ya baba yake, naye atavuka, yaani mapatilizo hatafanya kazi kwake, maana rehema iko juu ya wale maelfu wanaompenda na kuzishika amri zake.
Amen. Tumeanza pazuri hapo. Natambua kabisa kwamba kengele yangu inanikumbusha time, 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 time. Hebu mtu mwingine mmoja, mtu mmoja wa mwisho. Na kwa kweli najua kabisa kwamba bado hatujaweza kulitendea haki hili swali. Nafikiri linahitaji mdahalo zaidi na zaidi. Na radhi sana na mtumishi wa Mungu Dada Glory. Sikuwa sharp kuweza kukumbuka hili swali mapema.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena Brother Allen.
Ya, mimi nakubaliana kwanza muda hautoshi, na ila nitaka kusema kwamba huo mstari aliosema mtumishi pia unakuja kupingana na mstari ambao Ezekiel 18 Mungu anawaambia Wana Israeli kwamba methali hii ya kijinga isitumike tena katika Israeli, kwamba baba amekunywa mvino na mtoto amelewa. Baba amekunywa mvino na mtoto meno yamepata ganzi, isitumike tena, kwamba baba atabeba dhambi zake mwenyewe na mwana atabeba dhambi zake mwenyewe. Kwa hiyo mstari huo naona kwamba upo cancelled na hiyo Ezekiel 18.
Na ilikuwa 18 ngapi tena samani?
Nafikiri 20, sina uhakika, lakini ni katika Ezekiel 18.
Okay.
Muuliza swali hili, swali kwa kweli inabidi tulitendee haki. Sasa naomba tufanye hivi, na ninaanza kubadilisha ama naanza kuweka kauli zangu vizuri, na badala ya kusema kwamba tutalizungumzia hili kipindi kijacho, naomba niseme tukumbushane mapema kipindi kijacho ili tuliendeleze. Kwa kweli ni swali zuri sana, swali zuri sana, lakini kwa sababu ya muda nafikiri utanielewa. Tufanye hivyo. Amen.
Amen.
Amen. Asante sana. Naam, kwa sababu ya muda basi lazima kuweka nukta kwa siku ya leo. Ni washukuru wote kabisa kwa kuweza kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Kabla hatujarudi kwenye credits zetu, Outreach kama siwaone katika line, lakini ngoja niangalie. Yes, nikaribishe mwakilishi yoyote wa Outreach. Simuoni katibu Sofia, mtumishi wa Mungu mchungaji Mangesho, kuna kipindi alikuwepo, sasa hivi simuoni. Kwa kiongozi yoyote wa Outreach, nikukaribishe, ama mwana Outreach yote nikukaribishe ili uweze kutuongoza katika declaration yetu ile ya mwezi wa 4 inayoisha siku ya leo, and then tamkaribisha mchungaji kukuahirisha kipindi. Karibu mwakilishi yoyote yule, kiongozi yoyote wa Outreach Ministry.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Sana sana Dana.
Amen. Basi declaration yetu ya mwezi huu tunaomalizia leo ni kuombea toba na rehema viongozi wote wa serikali ya nchi ya Marekani. Tunasimama na Mithali 29 mstari wa 2, neno linasema wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Basi kama uko sehemu nzuri, bonyeza *6 na tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu uishio milele, tunakuja mbele zako tukiomba toba na rehema kwa ajili ya viongozi wote wa nchi ya Marekani katika jina la Yesu, viongozi wote wa serikali kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini katika nchi hii Bwana, katika jina la Yesu tunaomba toba, tunaomba rehema, rehemu Bwana Yesu katika jina la Yesu, sawa sawa na fadhili zako, rehemu kiasi cha wingi wa rehema zako katika jina la Yesu, pale walipokosa, pale ambapo hakutenda haki, samehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pale ambapo hakuitii sauti yako, samehe Bwana.
Baba, tukiinama sasa ni mbinguni Yesu, tunakuja mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba toba mbinguni kwa viongozi wote wa serikali ya Marekani, pale ambapo Baba wameamua kinyume, pale ambapo wametamka kinyume. Mbinguni Baba, kwa matamshi yao na maamuzi yao yanaleta hofu katikati ya watu Baba. Mungu mamlaka, tunaomba rehema, tunaomba toba. Mbinguni mamlaka, katika viongozi Baba, wasaidia viongozi wa dunia hii, tunaomba mbele Bwana na watu ambao Baba wako wakiongoza Baba katika taifa hili, katika jina la Yesu.
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tumeomba na kuamini. Amen, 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 amen.
Amen.
Karibu kaka Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana mwakilishi wetu wa Outreach Ministry kutoka pale New Jersey, dada Anna Jacob. Nimkaribishe basi mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa moja, Reverend Dr. Absalom Nasua kwa nasaha zake. Kama kuna tangazo and then atatuaisha kipindi kwa sala jioni. Stand by kwa tangazo la mwisho kwa siku ya leo. Karibu Reverend Dr. Nasua.
Amen. Asante sana, asante sana. Nichukue nafasi hii kulishukuru dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai Mshana, Jerry Mkony, Hilda Byabato, Jimmy Msemo na Alan kwa kazi kubwa nzuri na yenye utukufu mwingi mnaoifanya.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Na pili, nimshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote kabisa ambao wameweza kuingia katika kipindi chetu cha leo kuuliza maswali na pia kujibu. Mungu awabariki wote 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 kwa jinsi ambavyo tumejengana kwa maswali na majibu.
Amen, amen, amen.
Jambo la mwisho, nikatoe baraka za Bwana, lakini kwa wale wanaotoka DMV wanajua tutakuwa huko siku ya Jumamosi, timu yetu ikiongozwa na Jessica kwa ajili ya mkutano wetu mkubwa ambao utakuwepo pale. Kama tulivyosema, sasa baada ya kongamano la 12 tunaanza kutembelea steti mbalimbali, na kwa neema ya Mungu tunataka kongamano linalokuja steti zote ambazo zina wanaumoja tuwe tumeweza kufika, hata kama zina mwanaumoja mmoja au wawili, tunataka tufike tuweze kuomba pamoja na tuweze ku connect kama ambavyo tumekuwa tukizungumza. DNA yetu ya umoja ni watu kukutana, ni watu kukaa pamoja, ni watu kufahamiana na ni watu kuweza kusaidiana kwenye mambo mbalimbali. Kwa hiyo tumeanza state to state tour na tutaanzia DMV, na kamati ya DMV inafanya kazi nzuri sana, maandalizi, tena kazi ya baraka kabisa. Na kama una ndugu, una jamaa, una rafiki DMV, mtumie ile flyer ambayo tumeitoa, alafu afuatilie zile namba kupiga kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi. Basi nitoe baraka za Bwana Mungu wetu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye pekee ahadi zake ni kweli na amini, zimepita na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, hata tutakapokutana tena katika kipindi cha maswali na majibu mwezi unaokuja, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zako, kwa tangazo lako na kutuonyesha kipindi kwa sala ya jioni. Dawati achukua nafasi kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja kwa mwanzo mpaka mwisho. Siku ya leo ikiwa ni kipindi cha 4 kwa mwaka huu cha maswali na majibu kwa maana dakika 90. Kwa kweli tumeweza kupata mambo mengi sana ambayo tumeweza kudiscuss kwa siku ya leo. Kwa haraka basi niwashukuru wote ambao walipata nafasi ya kuuliza ama kuchangia maswali kwa siku ya leo. Dada Mese Lazaro kutoka pale Connecticut kwa swali lake moja, Brother Allen Mphuru wa pale Houston, mratibu mwenzangu huyu kwa machangizo matatu kwa siku ya leo, Feb machangizo mawili, Sister Winnie pale Washington State machangizo mawili, Mama Rita Amara DMV kwa changizo moja, Mama Kavishe kutoka pale Ohio kwa changizo moja, Mchungaji Mongi kwa swali moja, machangizo matatu, maswali mawili, changizo moja na mstari moja Biblia kutusaidia kusoma kwa siku ya leo. Mtumishi wa Mungu Mwalimu Olivia Andrews kwa changizo moja, swali moja ambalo hatukupata nafasi kulizungumzia. Mwalimu Glory Shaw machangizo manne kwa siku ya leo. Sister Evangelina kutoka pale California machangizo mawili. Mawaifu wangu Nissan kwa kujibu swali moja na mistari mitatu aliyosoma kwa siku ya leo. Sister Anna Jacob kutoka pale Jersey kwa kujibu swali moja na kutuongoza katika Outreach Declaration kwa siku ya leo. Umeweza kumsikia mara ya mwisho hapo mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua alikuwepo katika kwa siku ya leo vile vile. Pamoja naye katika japo lile jopo la watumishi alikuwepo mchungaji Lisa Magesho, alikuwepo mwalimu Olivia Andrews wa New Jersey, uliweza kumsikia mara kadhaa mwalimu Glory Shaw hukumsikia, lakini alikuwepo vile vile mwinjilisti Gladys Msemo, uweza kumsikia mchungaji Nancy Mungi, alikuwepo vile Minister Jessica Kataraia katika line. Tunahitimisha kipindi kwa siku ya leo. Kipindi kingine cha namna kitakuwepo Mei 28 kwa huku Marekani, Mei 29 nyumbani kule East Africa, kipindi kwa maana ya dakika 90 za maswali na majibu mpaka mwisho. Wiki ijayo tunaingia katika series mpya kwa mwezi huu wa 5, series mpya, mwalimu mpya itakuwa mara ya kwanza wewe kuweza kumsikia katika Bible Study. Ameshashirikiana nasi katika capacity tofauti. Somo hili ni mojawapo kati ambayo amekuwa ameomba tutafute walimu waweze kufundisha, na somo hilo ni somo kuhusu maombi. Utajifunza kuhusu maana ya maombi, utajifunza kuhusu namna ya kuomba ipasavyo, utajifunza kuhusu nafasi ya muombaji na maombi yake katika ulimwengu wa roho na katika maisha yetu ya kila siku na mambo mengine kadha wa kadha. Mkufunzi wetu atakuwa ni mwalimu Engineer Goodluck Mushi kutoka KKKT usharika wa Boko, Dar es Salaam, Tanzania. Vilevile ni mwalimu ambaye anashika na makanisa mengi na semina kadha wa kadha akizunguka nchi nzima ya Tanzania pamoja na mipaka mingine nje ya Tanzania kufundisha. Ni mwalimu mzuri sana. Flyer itatuma baadaye kidogo. Tafadhali kuwa shemasi, itunze, forward kwa watu wengine zaidi ya watatu, ili tuweze pamoja na Pamoja katika kipindi hicho. Naam, kuisha kipindi hiki basi mwelezo vipindi vingine vinapojia kuhusiana na makanisa Umoja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida 12 asubuhi kwa saa za hapa makao makuu Dallas, Texas. Kipindi hiki kitakuwa hewani tena wiki ijayo muda na wakati kama leo, lakini kwa dakika 60 katika hilo somo na huyo mwalimu ambaye nimekwisha kutaarifu. Na kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati zima hili la Umoja Church Bible Study, dada Prisca Mungai Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo, Brother Allen Mphuru, naitwa Jerry Mkony. Tukiwatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen, amen, amen.